Miongoni mwa fadla za Allah amejalia waja wake misimu ya kufanya ibada ambazo hasanat zinaongezwa thawabu ili waweze kufanya khairat kujikaribisha kwake. Na miongoni mwa hizi misimu ni siku 10 za kwanza ya mwezi wa Dhulhijja. Kutokamana na fadla ambazo Allah ameweka ndani yake na akaikarimisha kwa waja wake. Katika hizi siku 10 za Dhulhijja kuna siku ya Tarwiya, siku ya Arafa na siku ya Nahar. Kuonyesha ukubwa wa hizi siku Allah ameapa nayo katika Quran. Allah amesema wal fajr wa layalin ashr. Na Mtume alayhi salatu wassalam amesema hizi ni siku bora katika dunia. Amesema siku bora za dunia ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Abu Uthman an-Nahdi amesema waliokuwa wema walikuwa wanaadhimisha siku 10 tatu. Siku 10 ya mwisho ya Ramadhan na siku 10 ya kwanza ya Dhulhijja na siku 10 ya kwanza ya Muharram. Tutakaribisha aje hizi siku? Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema hakuna siku bora ambaye amali njema inapendezwa kwa Allah kuliko hizi siku 10 ya Dhulhijja. Masahaba wakauliza hata jihad fi sabilillah? Mtume alayhi salatu wassalam akasema hata jihad fi sabilillah, isipokuwa mtu ameenda jihad na mali yake yote na nafsi yake na hajarudi na chochote. Na amal salih ziko aina tofauti, miongoni mwao ni saum, sala, hajj, dhikr, kusoma Quran, kusema Allahu Akbar, kutoa sadaka na zinginezo. Ile ambaye ni sunna zaidi hizi siku 10 ni kufunga saum, isipokuwa siku ya 10 ya Dhulhijja. Imepokelewa kutoka miongoni mwa bibi wa Mtume alayhi salatu wasalam ya kuwa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga siku 9 ya Dhulhijja, sana sana siku ya Arafa ambaye fadhila yake ni mja anasamehewa madhambi ya miaka 2. Ni miongoni mwa ibada ni kumtaja Allah na kusema Allahu Akbar. Allah anasema wayadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Na hizi ni siku 10 ya Dhulhijja. Na miongoni mwa ibada ni hajj. Na hii ndo amal bora kuliko zote katika hizi siku 10 ya Dhulhijja. Mtume alayhi salatu wassalam amesema hajj ambaye imekubaliwa haina jaza isipokuwa janna. Na miongoni mwa ibada pia ni kuchinja, na yeyote atakayechinja hafai kukata nywele au kucha pindi mwezi wa Dhulhijja inaingia mpaka wakati atachinja.